Kipindi hiki nitazungumzia juu ya mauaji. Mauaji. Sasa ni topic pana au ni mada pana, na kabla hatujaendelea tumshukuru Mungu. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako za dumu milele na milele. Asante kwa sababu umetupa uhai ambao ni uhai wa thamani mno. Tazama, ni muda mzuri sana tunapoenda kujifunza juu ya mauaji. Tunaomba Mungu utusaidie kuweza kuona thamani ya maisha ya mwanadamu. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwema, unastahili sifa na utukufu. Tupe hekima na maarifa tuweze kujifunza zaidi na zaidi haya ambayo Mungu umekusudia tujifunze. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amen. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, kipindi kilichopita nilijadili kwa undani sana kuhusu matumizi ya vileo kwa Wakristo. Na baada ya hapo ninaamini ya kwamba nimekwisha kuondoka. Na katika somo hili kuna namna ambavyo tunaweza kuyapanga masomo haya. Kwa mfano, ile somo la kuhusu ndoa limezungumzwa katika zile amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu zimezungumzia mahusiano ya Mungu na mahusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu. Na ndiyo maana kwenye ile masuala ya kusema ukweli na uongo tunaweza kuyaona kwenye eneo la ile amri ya 9 inayosema usimshuhudie jirani yako uongo. Lakini vile vile masuala ya ndoa, utunzaji wa ndoa tunaweza kuyaona katika ile amri inayosema usizini. Maana yake usizini ni amri ambayo ilikuja kwa ajili ya kulinda ndoa, kwa ajili ya kuifanya ndoa iwe imara. Huo ndio ulinzi wa ndoa, na sababu hiyo ndio maana Mungu alisema usizini. Ukija kusema usiibe, usiibe nilizungumza kwa habari ya mambo ya uaminifu. Mambo ya uaminifu, namna ambavyo watu watakuwa waaminifu katika mambo au katika maisha yao kwa ujumla. Na sasa unapokuja kwenye amri ya usiue, ndiyo mada yetu inayozungumzia juu ya mauaji. Sasa kwa nini inakuwa katika muktadha wa maadili ya Kikristo? Inakuwa katika muktadha wa maadili ya Kikristo kwa sababu kuna aina fulani ya mauaji ambayo wakati mwingine katika mazingira tofauti tofauti yamehalalishwa kuwa ni mauaji halali. Na kwa sababu hiyo kuna umuhimu sasa wa kujifunza katika muktadha wetu wa kibibilia, lakini pia kwa ajili ya kujua mtazamo mzuri wa kithiolojia kuhusu mauaji. Na kwa kweli tunakubaliana kwamba uhai wa mwanadamu uko mkononi mwa Mungu. Uhai wa mwanadamu yeyote uko mkononi mwa nani? Mkononi mwa Mungu. Lakini kuna wakati mwingine, kuna mazingira mengine ambayo yanapelekea kuondolewa kwa uhai kwa kukusudia ama kwa kutokusudia, kwa kujiua ama kwa kuuawa. Sasa mazingira haya tunatakiwa tuyaangalie katika muktadha wetu na tuweze kuona ni kwa namna gani neno la Mungu linashughulikia mazingira hayo. Na sasa tutakapojadili tutakwenda kuona ni kwa namna gani ambavyo Biblia inaulinda uhai wa mwanadamu. Na tunaposema Biblia, maana yake tunazungumzia Mungu mwenyewe anayezungumza ndani ya maandiko matakatifu. Kuna aina tatu za mauaji kama sio nne, ambazo kwa kweli nataka niziseme kwa haraka haraka katika kipindi hiki. Aina ya kwanza inaitwa Uthanasia. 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 Aina ya pili, nataka niziweke katika mpangilio. Aina ya pili ambayo nayo ni mauaji ni kujinyonga au kujiua, kujinyonga, kujinyonga. Tutumie tu neno kujinyonga kwa sababu hili neno ndio limezoeleka. Alafu eneo la tatu ambalo ninalo liko kwenye eneo la mauaji ni utoaji wa mimba, utoaji wa mimba, Utoaji wa mimba, utoaji wa mimba. Na nne, tutaangalia hukumu ya kifo, hukumu ya kifo au utekelezaji wa hukumu ya kifo. Kwa hiyo kuna mauaji ya aina nne. Mauaji ya aina nne. Kwanza, utanasia; pili, kujinyonga; tatu, utoaji wa mimba; na nne, hukumu ya kifo. Haya yote ni mauaji ambayo tukiangalia kwa namna fulani huweza kuonekana kwamba sio shida, lakini tunatakiwa tuyaangalie katika muktadha wa kibibilia. Mimi najiuliza kama nitaweza kueleza kwa undani sana, kwa sababu haya ni mambo mengi sana, lakini kwa sababu nataka kujaribu kwenda haraka, nitajaribu kufupisha, ila naendelea kukushauri kama ukipata nakala ya kitabu ambacho ni cha kiada itakusaidia sana, kwa sababu utaona mambo mengi. Mimi nafupisha tu yale ambayo nimeyajadili katika kitabu. Nini maana ya utanasia? Sasa taendelea kujadili kwa namna hiyo, kwa nitafuta hapa na nitaanza kujadili utanasia. Utanasia ni nini? Ni neno ambalo pengine linaweza likawa jipya kwako, lakini si neno jipya. Tumekuwa tukilijadili katika mafundisho ya aina mbalimbali. Labda katika hali ya kawaida tu tunasema kwamba utanasia ni mauaji ya kukusudia. Utanasia ni mauaji ya kukusudia, inatokana na neno la Kigiriki thanatos, thanatos, euthanatos. Kwa hiyo kuna hii hapa eu thanatos. Thana, yes, tos. Thanatos, na hii inatafsirika kama kifo kizuri. Kifo kizuri. Kwa hiyo tafsiri ya euthanasia ni mauaji ya kukusudia. Kwa hiyo sasa katika muktadha huu tunasema hivi, utanasia ni mauaji ya kukusudia kwa mtu ambaye, kwa mgonjwa au kwa mtu ambaye ni mgonjwa ambaye imethibitika kwamba hawezi kupona. Imethibitika kwamba hawezi kupona. Sasa kinaitwa kifo kizuri kwa sababu ni kujaribu kumpumuzisha mtu huyu ambaye ni mgonjwa, unajaribu kumwondolea maumivu kwa kuondoa uhai wake ili apumuzike. Euthanasia ndiyo hiyo maana yake. Na katika euthanasia majadiliano ya msingi hujadiliwa ili kuona ni kwa namna gani huyu mtu kweli hawezi kupona, na kwa sababu hiyo madaktari wanatakiwa kuthibitisha. Hata wewe ndugu yako, kama ni ndugu au jamaa na marafiki ambao watu wa karibu, watatakiwa kuthibitisha. Pamoja na hayo yote, hatuwezi kuijadili katika muktadha wa Tanzania kwa sababu katika nchi ya Tanzania hii si sheria, hairuhusu utanasia. Sheria hairuhusu utanasia. Lakini mimi kwa nini pia nimejaribu kuijadili hapa sasa? Sio kwa kuzingatia sheria ya Tanzania, kwa sababu sheria ya Tanzania hairuhusu utanasia. Lakini watu wengi wanafanya utanasia, hata Wakristo wengi wanafanya utanasia. Nitakwambia katika muktadha gani? Muktadha uko hivi: mgonjwa unamuona ni mgonjwa kabisa, amezidiwa. Familia wanaamua kwanza kumtoa hospitalini, waende wakampumzishe nyumbani. Maana ya kumtoa hospitalini, maana yake mnataka kumuua. Jambo la pili, familia wanaweza kuamua kutokumpa dawa. Maana ya kutokumpa dawa maana yake ni kumuua. Yaani mnaacha kumpa dawa ili afanye nini? Ili afe. Lakini pia haya yanatokea hospitalini pale ambapo madaktari pamoja na familia, madaktari wanawashauri watu kwamba huyu mtu naona tumuondolee mipira anayotumia. Kwa mfano, ukikuta mtu anapumua kwa kutumia mipira, mtu anatumia mipira, kwa hiyo gharama kubwa kwenye familia, watu wanatumia gharama kubwa. Sasa familia pamoja na jamaa na wengine wanakubaliana kwamba sasa huyu tuondoe. Maana yake ni nini? Maana yake bado anapumua, lakini kama mipira ikiondolewa, maana yake anakufa.
Sasa kwa sababu hiyo nayo ni utanasia, ingawa hawasaini popote pale, ingawa serikali hairuhusu, lakini mahospitalini inafanyika, vijijini inafanyika, majumbani kwetu inafanyika. Kwa hiyo ndio maana nikasema lazima nifundishe utanasia, lazima nifundishe hii somo ya utanasia. Kwa hiyo utasoma kwa undani humo, utaona namna ambavyo kuna maelezo ya msingi, lakini bado kuna hivi dhana hii. Kuna watu wengi ambao watetezi, kuna watu ambao wanatetea utanasia, kama ambavyo nimekuwa nikieleza tangu awali kwamba katika maadili ya Kikristo tunajadili mada ambazo ama wakati mwingine zinakuwa na pande mbili zinazopingana, lakini pande zote zinatumia maandiko matakatifu. Kwa sababu hiyo, wale wanaotetea utanasia wanasema hivi: mtu ambaye unamuondolea uhai ule, maanake unamsaidia, unampumzisha. Na wanasema Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, kwa sababu huyu tunamwandaa kabisa vizuri, atakufa katika Bwana. Lakini pia wanasema, wananukuu kitabu cha Mhubiri 3:3 inaposema wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Kwa hiyo wanasema huo ndio wakati wao wa kufanya nini? Wakati wa kuua. Haya ni baadhi ya maandiko ambayo yanatumika kufanya nini? Yanatumika kuua, kufanya mauaji ya utanasia. Na wengine sasa wanaenda mbali zaidi, wanaanza kujadili kwamba unajua, lazima tutumie hekima. Tunajua ya kwamba mtu huyu hataweza kupata uhai, ya nini kutumia gharama kubwa kwa ajili ya kumsaidia mtu huyu? Sasa hii nayo inaonekana kwamba bora tumtoe tu, lakini kwa kweli kimaandiko utanasia ni sehemu na inahesabika kwamba ni mauaji. Na kwa kweli kibiblia hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuchukua uhai wa mwanadamu. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuchukua uhai wa mwanadamu. Watu wengi wamekuwa wakisema ya kwamba Biblia ina matukio mengi ya kiutanasia. Biblia ina matukio mengi ya kiutanasia. Anyway, labda tunaweza kusema kuandika kwamba utanasia katika Biblia. Utanasia katika Biblia. Lakini ndugu yangu, katika Biblia niseme tu, unajua haya mambo ya kimaadili haya ni wengi wanaweza kuchanganyikiwa kuelewa. Ninaposema utanasia katika Biblia sio kwamba nina support utanasia. Ninajadili wanaposema, kwa sababu wanatumia maandiko matakatifu, wanasema hii ni utanasia. Lakini mimi maandiko haya ambayo nimeyaona mimi nimeyaona sio utanasia. Sio utanasia, labda ni mauaji ya mtu kujiua kwenyewe. Kwa mfano, fungu la kwanza ambalo linatumika ni katika Samueli ya pili sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 16. Samueli ya pili sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 16. Katika andiko hili tunaona Sauli alikuwa katika kifo. Sauli alikuwa katika kifo kwa namna gani? Kwa sababu walikuwa wanashambuliwa na maadui zao. Maadui walipokuwa wanawashambulia, Sauli aliona wazi kwamba anaenda kufa. Kwa hiyo alimwambia mbeba silaha wake afanye nini? Amuue. Lakini yule alikataa, mbeba silaha yake alikataa. Biblia inasema alikataa. Lakini watetezi wa hii utanasia wanasema hivi, sikiliza. Mfalme Sauli akiwa amekufa muda si mrefu huko vitani, na hivyo kumfanya Daudi awe mfalme. Siku chache baada ya vita ambavyo vilisababisha kifo cha Sauli, mtu mmoja alikuja kwa Daudi na kudai kwamba amemwona Sauli amejeruhiwa vibaya na kwamba Sauli alimsihi mtu huyo amuue. Sikiliza hiyo, amuue. Kwa hiyo mtu huyo alifanya hivyo. Mtu huyo anaeleza kwamba kwa sababu nalijua hakika ya kuwa hawezi kupona baada ya kuanguka. Lakini mwishowe tunaona kwamba Daudi aliamuru mtu huyo auawe kwa tendo lake. Tunaelewana? Sasa akifafanua kwa undani kuhusu ulinganifu wa hadithi hiyo, Grudem anasema anaweka hoja nne ambazo watetezi wa euthanasia wanazitumia kwa kuzingatia fungu la Samueli ya pili hili ambalo nimelisoma. Kwanza wanasema hivi, mgonjwa ambaye ni Sauli alionekana kwamba amejeruhiwa vibaya, kwa sababu hiyo hapakuwa na matumaini ya kufanya nini, ya kupona. Pili, mgonjwa Sauli alikuwa na maumivu makali na hivyo asingekufa haraka, angekabiliwa na mateso. Namba tatu, mgonjwa ambaye ni Sauli aliomba auawe yeye mwenyewe ili apunguziwe maumivu. Namba nne, Pia ombi hili lilikuwa amri kutoka kwa mkuu wa nchi, mkuu, kwa sababu wakati ule Sauli alikuwa bado mfalme. Kwa sababu hiyo huyu kijana alitakiwa kutii sheria nini ya kumuua mfalme. Sasa mimi sitaki kuingia kwa undani, nimefafanua kwa undani sana humu ndani, ila nataka niweke hitimisho kwa ajili ya mauaji haya ambayo yanaonekana ni ya kwamba Sauli aliuawa kwa kupumuzishwa. Jambo la kwanza kiufupi tu ni kwamba Sauli, huyu mtu aliyeenda kwa Daudi kumweleza kwamba amemuua Sauli, hakumuua. Sauli alijiua mwenyewe kwenye pointi ya pili ya kujinyonga. Kwa hiyo huyu alienda kwa kujipendekeza kwa mfalme Daudi ili apate nini? Ili apate aone, kwa sababu alikuwa anajua kwamba kuna ugomvi kati ya Daudi na nani? Ya Daudi na Sauli. Na kwa sababu hiyo alitumia nafasi ile ili kupata credit, ili apate sifa kwamba amemuua adui yake. Na matokeo, kwa sababu hiyo Daudi aliamuru huyu kijana Maleki auawe kwa sababu ya maneno yake. Na ndiyo maana Daudi anamwambia kwamba kwa sababu ya maneno yako umeshuhudia mwenyewe kwamba umemuua Masihi, utauawa. Lakini maelezo ya huyu Maleki ni ya kutaka sifa. Maelezo haya hayapo kwenye ile habari ya kifo cha Sauli. Sauli alijichoma mwenyewe kwenye, aliangukia nini? Aliangukia nani? Mkuki. Aliangukia silaha. Yule mbeba silaha wake alikataa kumuua. Na yule mbeba silaha alipoona Sauli ameangukia silaha na akafa, na yule mbeba silaha wake naye akajiua, kwa sababu alijua angeenda kusema nini kwamba bwana wake amekufa. That is all about. Kwa hiyo hakuna andiko ambalo linasema ya kwamba Sauli ya kwamba Sauli aliuawa kwa huruma. Sauli alijiua kabisa. Sasa ndugu zangu wapendwa katika Bwana, katika mazingira ya kawaida tunaweza tukawa na maumivu makali sana. Biblia hairuhusu mtu yeyote kuondoa uhai wa mtu yeyote. Niende tu haraka. Hiyo ni kifupi sana. Kwa hiyo hata kama mtu akiwa kwenye maumivu, hata kama mtu akiwa kwenye maumivu makali, ninaelewa. Na leo tuko safe. Leo wewe uko mzima, leo unaendelea, unaenjoy, unaona una mwili, una nguvu. Lakini one day, kuna siku moja tutapata maumivu. Sasa lazima uhai ulindwe kibibilia. Biblia inalinda uhai wa mwanadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu inasema kwamba usiue. Kwa hiyo neno usiue ni neno linalotosha sana kudhibiti uhai wa mwanadamu. Na kwa nini mwanadamu hataki kuuawa? Labda tunatafuta hata maana kwa nini watu wajue kwa nini Biblia imezuia mauaji. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 5 na wa 6. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 5 hadi ule mstari ule wa 9. Mwanzo 9:5. Tasoma tu kifupi, nisome mstari wa 5 na wa 6. Mwanzo 9 mstari wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema hivi: hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitaitaka uhai wa mwanadamu. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Baadaye akarudia kwenye ule mstari wa 7 lile agizo lake, zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo hilo agizo pia la zaeni mkaongezeke limekuwa connected na ulinzi wa uhai. Mungu anasema hivi, mwanadamu hapaswi kumuua mwanadamu mwenzake, kwa sababu mwanadamu huyo ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Na ndiyo maana tunaweza tukamuua ng'ombe tukamla, tunaweza tukamchinja kondoo tukamla, tunaweza tukala chakula chochote kile kingine, tunaweza kuchinja mnyama mwingine yeyote yule, lakini si mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Na kwa sababu Mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, Biblia inakataza kutoa uhai wake. Na hiyo ndiyo sababu kwamba hakuna mtu yeyote duniani ambaye anaweza kutoa uhai wa mwanadamu. Na pia hatujui kwamba kama kuna mtu anaumwa, hatuna uhakika kwamba ule ugonjwa utamwondoa duniani. Na kwa sababu hiyo mwenye mamlaka ya kutoa uhai ni Mungu peke yake. Nilisoma, iko mifano mingi. Nilisoma mfano mmoja wa mtu mmoja ambaye alipata ajali. Alipopata ajali, lakini baadaye mke akasema kwamba hawezi kuvumilia, akaona kwamba gharama zinapanda, wakataka wamuondolee zile mitambo ile ya kupumulia, lakini dada yake akakataa, akasema kwamba haiwezekani, ngoja nitaendelea kulipa. Inasemekana kwamba yule mtu baadaye aliamka. Alipoamka na kuendelea na maisha mengine aliendelea. Nimeueleza mfano kwenye kitabu kwa undani sana. Sasa ukiangalia mazingira kama yale, ni kwamba watu wengi huwa wanauawa wakiwa wazima. Na ndiyo maana kwenye mila zetu, kwenye mila ndiyo maana kwa kawaida si kwamba mtu anapokufa haraka anaenda kuzikwa. Mila zingine zinakataa. Mila zingine mtu anapokufa wanasubiri masaa kadhaa. Kuna watu wengine ambao walizikwa wakiwa wazima. Unampeleka mtu kaburini, kumbe hamjathibitisha kwamba amekufa, mnakuwa mmeua. Kwa hiyo uhai wa mwanadamu ni wa thamani kubwa sana. Haya, ndugu zangu, nimeeleza tu kwa haraka haraka ile sehemu ya kwanza. Kwa hiyo hata kama mtu anaumwa, usifanye nini? Usimuue. Kama ni gharama tutafute, kama ni kuchangishana tuchangishane. Kama mtu amelazwa kwenye hospitalini na gharama ni kubwa, kama tumeweza kumpeleka pale hospitalini, basi tuendelee kumwomba Mungu pia. Tuwe na uwezo huo huo wa kuendelea kumhudumia. Tuwe na uwezo huo huo wa kuendelea kumhudumia. Hata kama ni mzee wa miaka 100, hatuna kibali cha kuondoa vitu ambavyo vinasapoti uhai wake. Vitu ambavyo vinasapoti uhai wake pamoja na mitambo ya kupumulia, labda kama kuna, yani liwezekanalo tulifanye kwa ajili ya kulinda uhai. Lakini pia kwa kuhitimisha eneo hili la euthanasia, tukubaliane kwamba kuchukua uhai wa mwanadamu kwa sababu yoyote ile ni marufuku na ni machukizo mbele za Mungu. Lakini maisha ya mwanadamu ni matakatifu sana mbele za Mungu, kwa sababu Mungu alimfanya mwanadamu kwa mfano wake. Na kwa hakika kuamua ni wakati upi wa kufa ni swala la Mungu na si swala langu wala swala la daktari wala swali la mtu yeyote yule mwingine yeyote. Na kitendo cha kuua maana yake ni nani? Ni kitendo cha kufanya mauaji kama mauaji mengine. Kwa hiyo kuna watu wanaua hawajui. Hata kushindwa kumhudumia vizuri akafa ni mazingira fulani ya kumuua yule mtu. Sisi kama Wakristo, hebu tufanye kiwezekanacho, Hebu tufanye kiwezekanacho tuweze kuwasaidia watu ambao wanapitia vipindi vigumu katika maisha yao, wanapitia maumivu katika maisha yao. Hata kama wakituambia tuwamalizie, hatuna nafasi hiyo. Only God, ni Mungu peke yake mwenye kutoa uhai wa mtu mwingine. Kwa hiyo, kwa sababu mwanadamu ana sura ya Mungu, maisha yake ni matakatifu kabisa katika hali, hata kama katika ugonjwa, katika uzima, katika afya, katika chochote kile, maisha ya mwanadamu ni maisha ya thamani. Anaweza akawa na mapungufu mengi kama mwanadamu, anaweza akawa na dhambi. Kwa vyovyote vile hatuna nafasi ya kumuondoa duniani. Hiyo nimalize hivyo. Niende sehemu ya pili, kujiua. Nitaenda haraka. Najua dhana ya kujiua ni sehemu ya pili. Dhana ya kujiua, kujinyonga. Tutumie hili neno tu kujinyonga. Lakini kwa nini nimetumia kujinyonga? Kujinyonga ni mojawapo ya mbinu katika kujiua. Kwa hiyo kujiua, kujinyonga, tutatumia haya maneno yatafuatana. Kujiua ni kitendo cha mtu kujiondolea uhai wake yeye mwenyewe. Kwa mujibu wa utafiti wa mwaka 2015, kujiua ilichukua nafasi ya 10 ulimwenguni kote ya vifo vyote. Kwa hiyo ni hatari sana, ni hatari. Kwa kujiua Nayo ni mojawapo ya mauaji. Na kama ambavyo umeona kwenye utafiti, maana yake imechukua nafasi ya 10 kwa vifo. Maana yake ni hatari sana. Hii inamaanisha kwamba ukiachilia magonjwa na visababishi vingine vya kifo, lakini inaonekana kwamba watu wengi duniani wanajinyonga. Sitaki kuingia kwa in detail sana, lakini mtaenda kuangalia. Nilikuwa ninaangalia, mtu mmoja alikuwa ananieleza kuna nchi ambazo watu wanajinyonga. Mtu mmoja alikuwa ananiambia kuna nchi nyingi mpaka watumishi wa Mungu wanajinyonga. Wanajinyonga. Ametumika kwa miaka mingi, anakuja kupata changamoto, anaamua kujinyonga. Anajirusha kwenye dirisha, anakufa. Kwa hiyo swala la kujinyonga ni hatari sana. Na kujinyonga sasa ni njia mojawapo, kwa sababu kujinyonga ni kujiwekea kamba alafu anajining'iniza. Na hiyo ndio njia, lakini kuna kujiua kwa njia nyingi. Piga risasi, kutumia silaha, kujichoma na vitu vikali, pamoja na vitu vingine vingi. Tumeshuhudia watu wakijipiga risasi wenyewe. Kuna mambo mengi ambayo maandiko matakatifu pia yanaeleza habari za mauaji katika Biblia. Sasa kujinyonga kunashikiliwa na sheria ya usiue. Kwa sheria au amri ya usiue ndio inayolinda kujinyonga. Usiue, hakuna tofauti na mtu yote anayeua mtu mwingine. Ingawa unajitolea uhai wako wewe, hii haimaanishi kwamba wewe una mamlaka na uhai wako. Kwa sababu hiyo bado sheria ya usiue na sheria ya mfano wa Mungu iko applied katika kumuua mtu mwingine. Maandiko matakatifu yanaeleza habari sasa ya kujiua kwa Sauli. Na watu wote ambao walijiua, tunaweza kusema kwamba hawa ni watu ambao kwanza watu ambao walijiua kwanza walikosa tumaini. Hakuna tumaini. Nafikiri tutumie hii tu, hakuna tumaini katika mambo yote. Hakuna tumaini la maisha, hakuna tumaini la ushindi, hakuna tumaini la kitu chochote kile, hata ahueni yote ile. Na ndio maana mtu anaamua kujinyonga. Mifano ambayo nitaitoa hapa inaweza ikakusaidia kuelewa kwamba ni kwa nini watu wanakuwa wanajinyonga. Mfalme Sauli, habari ya kifo chake inasimuliwa katika Samueli ya kwanza sura ya 15. Tunaona ya kwamba katika Samueli tunaambiwa habari ya kifo cha Sauli. Sauli alikufa kabla ya kifo chake tayari alikuwa amekataliwa na Mungu kuwa mfalme. Na kwa sababu hiyo hata alipokuwa ameenda kwenye vita hapakuwa na tumaini. Na kwa sababu hakuwa na tumaini, alikuwa amemwacha Mungu. Ni katika mazingira mengi mfalme Sauli alikuwa ameachana na mapenzi ya Mungu mara nyingi sana, mara nyingi sana. Na Mungu akasema hapana. Siku moja Samueli alikuwa anamwombea Sauli kwa kulia sana. Mungu akamwambia no, nakwambia Samueli, ili tuelewane, naomba usiendelee kumlilia huyu mzee. Nimeshamchagua Daudi kuwa mfalme. Kwa sababu hiyo, kitendo cha kujinyonga kwa mfalme Sauli ni kitendo ambapo tayari alikuwa ameachana na Bwana wa uzima. Akaona hakuna tumaini tena. Sasa wakati ule alikuwa anashambuliwa, aliona kwamba hawezi kuondoka zaidi ya kujiua mwenyewe. Kwa hiyo hapakuwa na tumaini la uhai, na kwa sababu hiyo alikufa kwa kujinyonga, alijichoma kwenye mkuki. Yuko mtu mwingine katika kitabu cha Samueli ya pili sura 17 mstari wa 23 na kuendelea. Mtu huyu anaitwa Ahitofeli. Ahitofeli alikuwa ni rafiki yake na Daudi wa karibu sana, lakini pia alikuwa ni mshauri wa karibu sana wa mfalme Daudi. Kila alichokishauri Ahitofeli kilifanikiwa. Sasa ilitokea kwamba alijiunga na genge la Absalom mtoto wa Daudi. Absalom tayari alikuwa ameshaachana na mawaidha au kufata shauri la baba yake. Kwa hiyo alitaka awe mfalme, amuovertake Sulemani. Mwisho wa siku Ahitofeli akatoa ushauri kwa nani? Akatoa ushauri kwa Absalom kwamba afanye nini. Absalom hakusikiliza ushauri wa Ahitofeli.
Na Ahithofeli alipogundua kwamba ushauri wake haujasikilizwa, akaondoka akaenda kujinyonga. Ninasema haraka haraka, ila hapa tunaweza kugundua kwamba hapa napo palikuwa kwamba tayari Ahithofeli naye alikuwa ameshapoteza nini? Alikuwa ameshapoteza uaminifu kwa Daudi. Kwa sababu hiyo alikuwa ameshaingia kwenye eneo ambalo ni la kushindwa. Maana yake hapakuwa na nini? Hapakuwa na tumaini. Tumaini lilikuwa limepotea. Na kwa sababu tumaini lilikuwa limepotea, na ndiyo maana Ahithofeli alijinyonga. Na watu wengi sasa katika muktadha huo wanajinyonga baada ya kuwa wamefanya makosa, na wanaona kwamba dunia iko mbali nao, wanaona hata Mungu yuko mbali nao, wanajihisi hivyo, wanajihisi wapweke, hawawezi kuongea, na kwa sababu hiyo wanaamua kuchukua uhai wao. Ahithofeli akaenda akajinyonga na maisha yake yakaishia hapo. Tuna habari ya inayojulikana sana ya mwanafunzi wa Yesu Kristo, Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti alijinyonga baada ya kumsaliti Yesu Kristo. Akarudisha fedha kwa wale wakuu wa makuhani walipozikataa. Akaona, hata yeye alisema kwamba nimeisaliti damu isiyo na hatia. Baada ya wale watu wakamwambia, wale wakuu wa makuhani wakamwambia, haya mambo yaangalie wenyewe, sisi hatuhusu. Akaamua kuzirusha fedha hekaluni, akaenda akajinyonga. Maana yake ni kwamba huyo naye tayari alikuwa amefanya nini? Amekosa matumaini. Amemsaliti Bwana wa uzima, Yesu Kristo, Bwana wa Mungu. Na kitendo cha kumsaliti Mungu, Yesu Kristo mwenyewe aliwahi kusema kwamba ole wake yeye amsalitie mwana wa Adamu, ni heri mtu huyo asingalizaliwa. Na kwa sababu hiyo hapakuwa na tumaini la uhai tena kwa Yuda Iskarioti. Tumaini lolote ambalo alikuwa nalo ni kuondoa uhai wake. Aliona kwamba hafai kuishi. Kwa hiyo mtu anapoamua kujinyonga, jambo la kwanza anakuwa hana matumaini, na kwa sababu hiyo anaona ya kwamba hafai kuishi. Anaona kwamba ni bora niondoke, maisha yangu hayana thamani tena. Anaona maisha yake hayafai, ndio maana akaamua kujinyonga. Na kwa sababu hiyo ndio mazingira haya. Lakini kuna tukio moja lingine ambalo wengine wanasema kwamba alijinyonga. Samsoni alipokufa, hilo tukio hatuwezi kusema kwamba alijinyonga. Samsoni katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 28 hadi 30, Samsoni alikufa pamoja na wale maadui zake. Hili tukio haliwezi kusema kwamba alijinyonga kwa sababu Sauli, no. Nani huyu? Huyu Samson alikuwa ni mwamuzi. Alipokuwa anakufa, alikuwa anakufa kwa ajili ya kuokoa watu wake. Ilikuwa ni kifo cha kuokoa watu wake. Kwa hiyo hii sio kwamba alikuwa anajiua kwa ajili ya faida yake mwenyewe. Hawa wote hawa ambao nimewataja, nimetaja Juda Iskarioti pamoja na Sauli pamoja na Ahithofeli. Hawa wote walijinyonga kwa ajili ya faida yao wenyewe. Sauli alijinyonga kwa sababu aliogopa kwamba atauawa na watu ambao ni hawajatahiriwa. Lakini ukiangalia Ahithofeli aliogopa aibu ya kushindwa, aibu ya kushindwa. Oh, nitafanyaje? Nitafunika wapi uso? Kwa hiyo watu wengi wanajiua pia kwa sababu ya kuogopa watawaambia nini watu. Watawaambia nini watu juu ya kushindwa kwao? Ahithofeli akafa. Yuda Iskarioti hivyo hivyo, aibu ilimbana, hana tumaini. Anaona amemsaliti mwana wa Mungu. Kwa hiyo mazingira hayo yanaonyesha kwamba hawa walijua kwa sababu, lakini kwa habari ya huyu nani huyu Samson. Samsoni alishika zile nguzo akasema wacha nife na watu hawa. Alikuwa anajisacrifice, anajitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo maana yake ni katika mazingira haya mtu kufa kwa ajili ya kuokoa watu wengine, sio kwamba anaenda kufa, lakini katika kujitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine, hii inawezekana katika mazingira haya. Kwa hiyo haya ndiyo mazingira ya mauaji ya kujiua. Sasa kuna mambo mengi nimeyajadili. Kwa nini sasa watu wanajiua? Kwa nini watu wanajiua? Kuna sababu nyingi kwa nini watu wanajiua. Kila jamii inajaribu kuelezea watu kwa nini wanajiua, na kuna sababu nyingi ya watu kujiua. Kwa mfano, hali mbaya ya maisha, wasiwasi, hofu. Wakati mwingine wagonjwa wa akili na wenyewe hujaribu kujiua.
Na matukio mengi ya kujiua yako katika mazingira yafuatayo, kama ambavyo nimeeleza habari za Ahithofeli. Watu wengi wanajiua wanapoona hakuna tumaini. Kwa hiyo wasiwasi, hofu, mashaka. Lakini pia hata watu wanaojiua kwa sababu za kimapenzi, hawa nao wanaogopa aibu ya jamii. Ni unapokuwa mtu amekuwa ameudhiwa kimapenzi. Kwa mfano, mtu amekamata au amemkamata mpenzi wake kwenye akiwa anashiriki mapenzi na mtu mwingine, halafu anaenda kunywa sumu ili ajiue. Maana yake ni kwamba uelewa wake mtu yule umefikia mwisho. Kwa hiyo hawezi kuelewa tena na anakosa maana ya maisha. Mtu anapokosa maana ya maisha ndipo huamua kujiua. Kwa hiyo sasa kujiua tangu zamani kumekuwepo, na jamii kwa kweli imekuwa na miitikio kadha wa kadha katika kwa watu wanaojiua. Kwa mfano, mtu mwingine katika jamii za kale, mtu akijiua, jamii ile, mtu yule mwili wa marehemu ulikuwa unaburuzwa mtaani, unatembezwa ili kuwafanya watu waogope kujiua. Lakini katika jamii zingine pia kuna sehemu ambayo mtu akijiua, mtoto wako akijiua au ndugu yako akijiua, mtu wa karibu anawajibika kulipa gharama au anapewa adhabu kwa nini ndugu yake amejiua, pamoja na mambo mengine. Lakini pia makanisa yamekuwa na mtizamo tofauti kwa wale wanaojiua. Kwa mfano, makanisa mengine yanakataa hata kuwazika watu wanaojiua. Mtu anayejiua wakati mwingine wanakataa. Vijijini nilisha kushuhudia mimi, mtu mmoja amejiua, alipofuatwa padri akakataa, kwa sababu inaonekana kwamba mtu huyu amejitakia kifo chake mwenyewe. Kwa hiyo kifo chake hakimtukuzi Mungu. Kwa sababu katika Biblia tunasoma kwamba kifo, yani inatamani maiti ya wamchao Bwana. Sasa huyu mtu ambaye amekufa bila kumcha Bwana ameonyesha wazi ya kwamba amejichagulia fungu la namna gani. Je, kuna tumaini lolote kwa wale ambao wanajaribu kujiua? Tumaini lipo. Kristo ndiye tumaini letu. Kristo ndiye tunayemhitaji katika maisha yetu. Ndiye mwenye kutubadilisha. Kama mtu ukimwona mtu amejiua, namba moja, ujue kwamba huyu mtu hakupata mtu wa kuzungumza naye. Narudia, ukimwona mtu anajiua, namba moja, ujue huyu mtu hakupata mtu wa kuzungumza naye. Hakupata mtu wa kuzungumza naye kwa sababu ya kukosa matumaini. Kwa hiyo aliona uhai sio kitu, na kwa sababu hiyo akaona ili kutatua matatizo mengine ambayo yanaweza kumsibu baadaye, ni bora ajiue. Kwa hiyo kujiua ni uoga. Ni uoga wa kukabili hali ngumu au hali yoyote ngumu ya kimwili au kihisia. Ni uoga wa kukabili hali ngumu kimwili na kihisia. Kwa mtu unapomwona anajiua, maana yake yule ni mwoga. Ni mwoga. Ni mwoga. Ni mwoga. Kwa hiyo tunataka tuwatie moyo watu, Kristo bado yupo. Anatusaidia. Anatusaidia katika maisha yetu. Wacha nisiendelee sana. Utasoma, utaweza kuelewa na Mungu atakubariki sana. Twende sehemu nyingine ya pili, ya tatu, utoaji wa mimba. Shamaliza hapo. Utoaji wa mimba, utoaji wa mimba. Hata hapa sitakielewa. Utoaji wa mimba ni kile kitendo tu cha kuondoa kijusi ambacho kimetengenezwa tumboni mwa mwanamke. Haijalishi kwamba ni cha siku ngapi, lakini tendo lolote lile la kuondoa kile kijusi ndilo linaitwa utoaji wa mimba. Utoaji wa mimba, kuna sababu nyingi za watu kutoa mimba. Kwa mfano, kuna watu wanatoa mimba kwa sababu mimba aliyoipata ni kwamba hakuitarajia. Taenda tu haraka. Hakuitarajia. Mimba ambayo hakuitarajia, kwamba alifanya mapenzi kwa raha zake wakati ule, lakini baadaye akaona kwamba ile mimba hakuitaka. Kwa hiyo anaamua kuitoa. Wengi wanatoa mimba kwa sababu wanapata mimba bila kutarajia. Na sababu ya pili ni kwamba ni kwa ajili ya kumwokoa mama. Of course, labda sababu ya kwanza ambayo nimesema mimba isiyotarajiwa ndio ambayo inachukua sehemu kubwa sana hata katika jamii zetu.
Inachukua sehemu kubwa sana katika jamii zetu kwamba wengi wanatoa mimba kwa sababu wanaona kwamba mimba ambazo wanazo hazikutarajiwa, ama hakutarajia kwamba aweze kumzalia mwanaume yule, au alikuwa na enjoy tu na mwanaume yule, hakupanga kuzaa naye kwa sababu imetokea hivyo. Lakini wengi sana wanachukua hizi mimba wanazitoa hizi mimba ili kujaribu pia kuondoa uchungu ndani ya mioyo yao, au kuondoa wajibu wowote ambao unaweza kuhusiana na watoto wale ambao wanazaliwa, na kwa sababu hiyo wanatoa mimba hizo. Kuna sababu nyingi, lakini pia kama ambavyo nimegusia sehemu ya pili, kuna wengine ambao wanatoa mimba kwa ajili ya kutunza, kulinda uhai wa mmojawapo ama kulinda uhai wa mama. Ndiyo sehemu ya msingi sana. Wanasema kwa ajili ya kulinda uhai wa mama basi ni vizuri kutoa mimba iliyo ndani. Lakini pia wengine wanatoa mimba kwa ajili ya kuondoa maumivu ya kisaikolojia. Kwa mfano, mtu ambaye amebakwa anaogopa kwamba atakapozaa yule mtoto atakapokuwa anamuona moja kwa moja atakuwa anakumbuka tukio ambalo amelipata katika maisha yake. Hiyo yote ni sababu za kutoa mimba. Biblia inasema nini juu ya mtoto aliye tumboni? Ndugu yangu mpendwa katika Bwana, kutoa mimba ni mauaji kama yalivyo mauaji mengine. Kutoa mimba ni mauaji kama yalivyo mauaji mengine. Kwa sababu hiyo ni dhambi. Kwa sababu katika Biblia mtoto aliye tumboni anahesabika kwamba ni mtu aliye hai. Kuna matukio mengi katika Biblia yanayoonyesha watoto walio tumboni wanaweza kusensi, wanaweza kusikia. Soma habari ya Mariam pamoja na Elizabeth waliposalimiana pale, kitoto kichanga kikaruka tumboni mwa Elizabeth, na Elizabeth akasema hivyo. Na kwa sababu hiyo katika Luka sura ya kwanza mstari wa 44 ukisoma na kuendelea utakwenda kuona. Na kwa sababu hiyo mtoto aliye tumboni ni mtoto hai kama mtoto mwingine, bila kujalisha kwamba amekuwa na umri wa aina gani, bila kujalisha umri. Kwa sababu hiyo umri unaanzia tumboni, na ndio maana kuna makabila mengine ambayo kwa mfano Wakorea wanaanza kuhesabu umri. Kwa mfano kama mtu akizaliwa wanahesabu ana mwaka mmoja. Kwa hiyo ukiwa na miaka 20 ambayo tunaijua sisi, kwa mfano wewe ukizaliwa kwa mfano mwaka 1900 labda na 80 na 80, watasema sasa hivi una miaka katika kawaida utasema una miaka 41, lakini Wakorea watakwambia una miaka 42. Kwa nini? Kwa sababu wanarudisha nyuma mwaka mmoja wa tumboni. Yaani ile miezi 9 wanauhesabu kama mwaka mmoja wa tumboni. Nafikiri ndio ufafanuzi mwepesi kwamba wanaanza kuhesabu uhai tumboni. Ndiyo, uhai mtu anaanzia uhai tumboni. Kwa hiyo mtoto aliye tumboni, kijusi kile kilichoko tumboni, kijusi kile ni muhimu sana. Kinahesabika kama nini? Kama mtu aliye hai kabisa. Ninajaribu kufupisha. Ninawaomba wale ambao mko kwenye darasa, wale ambao mnafuatilia vipindi hivi kwa darasani, ninaomba msome kwenye kitabu neno moja moja na muweze kuelewa, kwa sababu sasa hivi mimi nafanya asilimia 25, asilimia 75 na kuachia wewe. Kwa sababu hiyo mimi naweka majumuisho ya mwisho kwamba kutoa mimba kwa aina yoyote ile ni dhambi. Kwa hiyo hata wakati wa kumlinda mtoto, kama ukisema kwamba kuna uhalali kwamba tunamlinda mama, kama tusipomtoa mimba basi na mama atakufa, itakuwa ni sawa na kumsaidia Mungu. Hatuwezi kumsaidia Mungu. Mimba ambayo inaweza kutolewa ni moja tu, ni mimba ya mtu ambaye, ya mtoto ambaye amefia tumboni. Mimba ya mtoto ambaye amefia tumboni, hiyo tunaweza kuitoa nje ili mtoto yule akazikwe au kijusi kile kiwekwe sehemu nyingine. Ndugu yangu mpendwa katika Bwana, haijalishi ya kwamba mama atakufa kama ujauzito ule utabaki mle ndani. As long as kuna ujauzito, ni lazima jitihada za kulinda uhai ziwepo. Hiyo ndio hoja yangu. Ni lazima jitihada za kulinda uhai ziwepo. Bila kuwa na jitihada za kulinda uhai tukakimbilia kwamba kutoa mimba eti tunamlinda mama, unajuaje kama mama anaweza akapona au mtoto anaweza akapona? Kwa hiyo ni lazima. Kwa hiyo hata hizi ambazo ni complicated pregnancies ambazo zina mkanganyiko, mara nyingi sana lazima ushauri wa madaktari uzingatiwe. Na kwa sababu hiyo, na ndio maana watu ambao wana matatizo ya kubeba mimba, wanawake ambao wana matatizo ya kubeba mimba za kutoka zinatoka mara kwa mara, mara nyingine wakienda hospitalini wanaambiwa wasibebe mimba. Wanaambiwa usibebe mimba kwa sababu tunajua athari ambayo utakuwa nayo. Mimba kimaadili ya Kikristo, ukitoa mimba katika mazingira ya aina yote ile ni dhambi.
Sasa hivi tunahangaika, tupo kwenye secular world. Sasa tuna ulimwengu huu tulionao ni ulimwengu ambao umechanganyikiwa kidogo. Watu watakufikiri watu wanavuta bangi. Kuna nchi zingine ambazo tena unakuta hata kibao kimeandikwa tunatoa mimba. Sheria za Tanzania ukitoa mimba unafungwa. Hauko tofauti na wauaji. Tushukuru Mungu kwa sheria ya Tanzania inadhibiti utoaji wa mimba. Nchi zingine nyingi duniani, nchi za Kiafrika bado zinadhibiti, lakini nchi nyingi duniani kama Marekani, utoaji wa mimba ni amri ya mtu, ni mtu, ni maamuzi yake. Mtu ni maamuzi yake, akiamua anaenda kutoa mimba. Simple. Kwa hiyo sisi katika muktadha wa Kikristo, mimba kutoa ni dhambi. Kwa mazingira ya usilete mazingira yako hapa. Hakuna mazingira yoyote ambaye yanaweza kuruhusu mtu atoe mimba. Eza umebakwa, uwe si umefanyaje, kama mtoto kaingia tumboni, anayeruhusu kuanzisha maisha ndani ya tumbo ni Mungu peke yake. Mungu ndiye anayeruhusu maisha yaanzishwe tumboni. Kwa sababu hiyo, kwa namna yote ile, kwa sababu zozote zile, hairuhusiwi kutoa mimba. Niachane na hoja hiyo, niende hoja ya mwisho ambayo ni hoja ya nne, ambayo ni adhabu ya kifo. Hapa sasa, adhabu ya kifo. Adhabu ya kifo. Haya bwana. Tasema sasa mchungaji mtazamo wake kuhusu adhabu ya kifo ni nini? Adhabu ya kifo adhabu ya kifo ni adhabu ambayo hutolewa na mahakama baada ya kudhihirisha kwamba mtu ambaye ametenda kosa linalostahili adhabu ya kifo inatekelezwa kwa mkosaji huyo. Hiyo inaitwa ni adhabu ya kifo, na hii inajumuisha kunyongwa. Tanzania tunayo sheria inayoruhusu watu kunyongwa mpaka kufa. Ingawa nilisikia matamko mara kadhaa kwa rais aliyepita aliyekuwa madarakani, marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliwahi kusema kwamba yeye hawezi kusaini sheria ya kumua mtu, lakini sheria ile ipo na ile sheria bado haijaondolewa na sheria ile inafanya kazi kama sheria zingine. Ni eneo la utafiti, watafiti mnaweza mkafanya utafiti namna ambavyo sheria imetengenezwa kwa ajili ya kumuua mtu, lakini pia hao hao watekelezaji wa sheria ile wanaogopa kusaini, kwa sababu kwa kawaida mtu anapohukumiwa na mahakama ni lazima rais ndiye asaini kwamba huyu mtu auawe. Kwa nini? Kwa sababu rais ndiye mwenye dhamana ya kulinda raia, ndiye mwenye dhamana ya kutetea raia wake. Kwa hiyo uhai wa mwanadamu ni wa muhimu mno, na ndiyo maana yakitokea mauaji ya kimbali popote pale, anayelaumiwa ni rais aliye madarakani. Kwa sababu hiyo taasisi ya urais ni kubwa. Lakini je, adhabu ya kifo ni sawa kibiblia? Ni sawa kibiblia? Okay. Kama ambavyo tunajua kwamba Biblia inasema hivi, atakayemwaga uhai wa mwanadamu mwingine, uhai wa mtu huyo utamwagwa. Sasa huyu mtu ambaye anahatarisha uhai wa mtu mwingine, maana yake uhai wake ni halali kuondolewa. Lakini hakuna mtu yeyote ambaye ana mamlaka ya kuondoa uhai wa mtu mwingine isipokuwa wenye mamlaka hayo. Na sisi katika serikali zetu tunazo mamlaka ambazo zinafanya hivyo. Serikali ndiyo yenye mamlaka ya mwisho ya kuondoa uhai wa mtu mwingine, hasa anapokuwa amethibitika ya kwamba amefanya kitu kiovu. Sasa ukisoma nimetoa maelezo mengi ya kuhusu makosa ambayo yalikuwa yanasababisha mtu apewe adhabu ya kifo. Katika maandiko matakatifu ya Agano la Kale, watu wafuatao waliweza kupewa adhabu ya kifo. Kwa mfano, ukiua ulikuwa unaweza kuuawa, lakini pia ukisababisha kifo cha mwanamke mjamzito ulikuwa unauawa. Ikiwa mnyama wako au mtu ambaye alikuwa amefanya mauaji hapo, huyu mnyama wako kama alifanya mauaji hapo zamani na hukuweza kumdhibiti, unauawa. Ukiteka nyara na kukamatwa unauawa. Ubakaji, zinaa, uzinzi, kuwa na mahusiano ya kimapenzi na ndugu wa karibu, ushoga, kujamiana na mnyama, kupiga mzazi, kulaani mzazi, kuasi wazazi, uchawi, kumlaani Mungu, kujaribu kuwaongoza watu kuabudu miungu mingine, kulipa Kisasi ambacho kimehukumiwa na sheria. Haya makosa yote katika Agano la Kale yalisababisha watu waweze kuuawa. Sasa Wakristo katika Agano Jipya tumepata changamoto ya namna ambavyo tunaweza kuapply sheria hizi. Lakini tunachotakiwa kuelewa ni kwamba Mungu ameweka serikali zetu ili ziweze kuongoza watu katika njia za haki. Kwa hiyo katika Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 7 sehemu fulani tunasema hivi: kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya. Kwa hiyo katika fungu hili tunaweza kuona kwamba mtu ambaye ametenda maovu au ameua mtu mwingine, kwa hiyo mamlaka halali kama vile serikali, mahakama, ni lazima kutekeleza sheria ya mauaji. Hili andiko ni andiko katika Agano Jipya. Agano Jipya inatuambia tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye, ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya. Serikali ipo kwa ajili ya kulipiza kisasi watenda mabaya. Kwa sababu hiyo ni lazima tupinge kwa njia yoyote ile mauaji yale ambayo ni ya kule ambayo tumeangalia yale matatu yale. Lakini hili la nne linatekelezwa na nini? Na serikali ambayo ipo kisheria. Kwa sababu hiyo mimi sina shida juu ya kuona kwamba sheria hii inatekelezwa. Lakini je, maandiko matakatifu mengine yanasemaje? Watu wengi ambao wanapinga juu ya mauaji ya juu ya adhabu ya kifo wanasema kwamba kushika adhabu ya kifo maana yake ni kuendelea kutumikia sheria za Agano la Kale. Sawa, lakini Biblia ina maandiko ya Agano Jipya ambayo yanaipa mamlaka serikali kuadhibisha watu. Na kwa sababu hiyo serikali inapofanya hivyo maana yake inaendelea kulinda uhai. Na ndiyo maana mwizi hauawi, hakuna sheria ambayo inahusu kuuawa. Lakini mtu ambaye anahatarisha hatari ya kuua watu wengi, maana yake mtu yule ni bora auawe kuliko kuua watu wengine. Lakini hakuna mtu yeyote yule yeyote ambaye anaweza kaondoa uhai wa mtu isipokuwa mamlaka husika. Na hata rais akisaini ile hati ya kwamba mtu auawe, sio kwamba yeye ndiye anamuua, sio kwamba anamuua, anasimama kwa niaba ya mamlaka alionayo. Kwa hiyo rais anaposimama kama Rais Samia Suluhu Hassan anaposimama kwenye lile nafasi, sio tena Samia, ni rais. Kwa sababu hiyo anatekeleza hukumu. Jambo ambalo linachanganya watu ni kwamba wakati mwingine labda kwa sababu ya watu kutokuwa waaminifu na wanaweza kupeleka kesi ambayo ina udanganyifu ndani yake, mahakama ikadanganywa, ikaamini na hukumu ikatekelezeka. Hapo ndipo kutakuwa na changamoto. Nihitimishe kwa sababu ni somo refu na ninajua kwamba mtapitia baadaye. Adhabu ya kifo ni nini? Ni onyesho la haki ya kimungu na ghadhabu ya Mungu kwa mkosaji. Warumi 13:4. Adhabu ya kifo inalinda jamii kuchukua uhai, na ndiyo adhabu ya mwisho kwa uhalifu mbaya zaidi kufanywa. Adhabu ya kifo inamfanya mtu awajibike kwa matendo yake, ajutie matendo yake wakati ule. Na kulingana na Warumi, adhabu ya kifo inawafanya wengine waogope kufanya makosa ya kuwaua watu. Haya yote lakini sheria zetu za Tanzania zinasema mtu atathibitishwa kwamba ni mkosaji kwa mujibu wa sheria ni mahakamani. Kwa hiyo polisi hawezi kuchukua silaha na kupiga mtu risasi. Hiyo atakuwa amefanya mauaji tu.
Lakini kuna sheria za kujilinda. Nataka kuzieleza lakini sijataka sana. Kuna sheria za kujilinda ambazo pia zinaruhusiwa. Kwa hiyo uhai wa mwanadamu unalindwa, lakini hata hivyo katika kulinda uhai wa mwanadamu kuna mazingira ambayo yanaleteleza watu kulinda uhai wao pia. Sasa sheria za kifo katika nchi mbalimbali zipo, na mimi nashauri kwamba kama kweli tutakuwa na jamii iliyo safi, tukawa na mihimili iliyo imara, tukawa na mahakama ya haki inayotenda haki, sheria ya kifo inaweza kutekelezeka ili watu waogope kutenda matendo ambayo yanaweza kuondoa uhai wa mtu mwingine. Kwa sababu hiyo tunasema adhabu ya kifo ni kuonyesha haki ya Mungu na ghadhabu ya Mungu kwa wakosaji. Ni kweli kwamba sheria ya Agano la Kale kuhusu adhabu ya kifo hazifungamani tena na nyakati za sasa, lakini agizo lililotolewa kupitia Nuhu katika Mwanzo sura ile ya 9 na ule mstari wa 6 kwamba utakapotoa uhai wa mwanadamu uhai huo utatakiwa, hili bado linatekelezeka kwa sheria ya kifo. Agano Jipya pamoja na mafundisho ya Yesu Kristo hayabatilishi agizo la msingi, lakini inasisitiza uhalisia wake. Kwa hiyo adhabu ya kifo inapaswa kutekelezwa na wenye mamlaka kwa kuzingatia haki. Adhabu ya kifo izingatie haki. Awe kweli ni muuaji, awe kweli ni mtu ambaye anastahili ile, wala si shida. Na hata kama ni Mkristo, hiyo si shida. Hiyo si shida, kwa sababu inatekeleza sheria. Na lengo la sheria ya kifo au adhabu ya kifo ni kulinda uhai na kufundisha jamii kutunza uhai wa mwanadamu. Na kwa sheria za Tanzania ni rais peke yake mwenye mamlaka ya kusaini adhabu ya kifo. Mahakama ikimhukumu mhalifu huwa imemaliza kazi yake. Ni kazi ya rais kuruhusu mtu huyo kunyongwa, na rais anapofanya hivyo si kwamba anatenda dhambi, bali anatii sheria ya kulinda uhai wa watu wengine. Pamoja na haya yote, bado rais anayo mamlaka ya kumsamehe mtu huyo kama atakuwa anastahili eneo hilo la kusamehewa. Na rais akimsamehe mtu huyo, si kwamba amevunja sheria, si kwamba ametenda dhambi, ametumia mamlaka alionayo kisheria. Wakristo tuwe watii wa sheria, hatuwezi kupingana na hili. Najua kuna watetezi wa haki za binadamu wanaweza wakanishambulia kwamba ninatetea watu wauawe. Hapana, hapana, hapana. Na ni mara chache sana, kama umewahi kusikia utaniambia, ni mara chache sana kuona kwamba kuna mtu ambaye ameuawa au amehukumiwa hukumu ya kifo kwa mashtaka ya uongo. Ni mara chache. Walio wengi wakishtakiwa hukumu hizo, maana yake wanakuwa wametekeleza mauaji, wanakuwa wameua watu. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, somo hili lilikuwa linazungumzia juu ya kulinda uhai wa mwanadamu. Somo lote kuhusu mauaji, Biblia imesema usiue, ama kwa euthanasia, ama kwa kujiua, ama kwa kufanya nini? Kwa kutoa mimba. Lakini mahakama no. Lakini sheria ya mauaji ambayo inatumika kwa adhabu ya kifo peke yake ndiyo peke yake inaweza kuondoa uhai wa mtu mwingine. Na mahakama, si sheria zinapokuwepo zinasimama kwa niaba ya Mungu. Maana ndio Mungu amesema ni huyu mwenye mamlaka ni mtumishi wa Mungu. Kwa serikali ni mtumishi wa Mungu. Rais wetu, rais wa Tanzania, rais wa nchi nyingine, hata kama akiwa anatoka kwenye dini ya aina nyingine yote ile, anasimamia sheria, ni mtumishi wa Mungu. Na nilisema kuna kipindi cha nyuma kule nilisema kwamba Biblia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio hii Biblia ya Kikristo, ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na mara nyingi katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haipingani na neno la Mungu, kwa sababu sehemu nyingi inalinda uhai, inalinda uhai, inatetea uhai. Kwa hiyo Wakristo tunaishi katika ulimwengu wa aina mbili, tunaishi katika mazingira ya kawaida, lakini pia tunatakiwa kutii neno la Mungu linasema nini. Sisi hatuwezi kupingana na sheria za nchi, lakini tunaweza kufafanua sheria za nchi kwa mujibu wa Biblia. Mungu akubariki sana. Haya yote ambayo nimeeleza, maeneo matatu ni marufuku kutoa uhai wa aina yote ile. Hata katika eneo la mwisho yenye mamlaka, hata kama akiwa waziri wa nini, hana mamlaka ya kutoa uhai wa mtu mwingine. Nilitaka kuelezea kwenye kujihami, kuna mazingira ambayo mtu anaweza akatoa uhai wa mwingine kwa kujihami. Lakini bado huyu naye itapelekwa, hii ni kesi mahakamani, itajadiliwa kimahakama, na katika muktadha kuna mazingira ambayo mtu anaweza akawa anahurumiwa. Hata yule ambaye anaenda kunyonga, hivi unajua kwamba hii kitu wengi hawaelewi. Hata yule anayeenda kunyonga, yani yule mnyongaji yule, akishamaliza ile kazi huwa anaenda tena kusimama mbele ya anasomewa shtaka la mauaji. Kwa hiyo mwendesha mashtaka pale anamfutia kosa lile, ndio inaishia hapo. Kwa hiyo serikali zetu zinalinda uhai kwa hali ya juu sana, kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo serikali yoyote ile inayojali watu wake inalinda uhai wa raia wake kwa gharama zozote zile. Uhai wa mwanadamu unalindwa. Mungu akubariki sana. Nikuombe ulinde uhai wa mwanadamu popote pale alipo. Vijana mnaocheza cheza, ukipata mimba, kutoa mimba ni dhambi. Na swali mengine naomba niachane nayo. Mungu akubariki, tukutane kwenye kipindi kingine. Asante sana.